Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ninaona mmenuna, ndio maana najaribu kurudia, narudia tena. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Amen. Ni usiku wa maono na nafikiri mnaona masomo yanaendelea kupamba moto kama kawaida. Nimekuja kwa kuchelewa kidogo kwa sababu nilikuwa bado sijapikiwa. Kwa hiyo nilikuwa nasubiri chakula kiive nyumbani na hatimaye kikawa kimeiva, nikawa nimepata chakula na nimewahi, ndio maana nikafika moja kwa moja nikakaa hapa mbele kwa ajili ya kuendelea na taratibu zingine. Na kushukuru sana dada kwa somo zuri la kuhusiana na masuala ya life skills. Hizo ndio mbinu za maisha. Wamekuelewa, yani wanaweza wakawa lakini kwa tafsiri nzuri ni kwamba tumekuelewa. Yaani the way ulivyokuwa unaingia hapa tu tukawa tumeanza kuelewa. Kwa mpaka ulivyokuwa unafundisha unamaliza unafika mwisho tukawa tumeelewa vizuri. Hebu tumpigie dada makofi nafikiri. Sema sasa ulipokuwa unaanza pale kuuliza maswali, maana mimi nilikuwa nimekaa hapa mbele na mara nyingi sana mimi naogopa maswali. Kwa hiyo ulivyoanza tu aelezee mtu sijui udhaifu, nikashika simu. Ili ukisema tu wewe ninatoka nje nimekaa kama nimepigiwa simu hapo na naondoka. Lakini amebadilisha. Lakini session imekuwa very enjoyable. Yaani nime experience that extent of my heart that I never experienced before. Na unajua mambo kama haya yanapokuwa yanazungumzwa katikati ya watu, mara nyingi sana watu huwa hawalali. Nashangaa wale mliokuwa mnalala mnajisikiaje? Yani mnajisikiaje mnapowaona watu wanachangia changia alafu nyewe mnapata nafasi ya kulala? Unajua wakati mwingine kuchangia kunaendana na historia ya nyuma. Yaani ile shule ya sekondari unapokuwa umesoma kabla hujaja chuo inaendana na uchangiaji wako. Ndio maana unaona kuna watu wengine wanakaa nakwambia, you know, na kereka sana when I see vikwazo. I see vikwazo, I get disturbed, I don't feel comfortable. Unajua vikwazo sometimes they happen. Yaani unaona unakuwa una enjoy, yani ile inaingia mpaka kwenye moyo ile. Ile inaingia mpaka kwenye moyo ile. Sasa unasikia, oh, unajua mimi nilizaliwa naishi kanisani. Naishi kanisani najifunza ngoma. Mara unasikia, oh, mimi nasoma bachelor Bugando. Nani amekuuliza habari ya bachelor hapa? Watu wanazungumzia habari ya maono ya usiku. Wewe mara mimi nasoma bachelor Bugando. Unajua sisi, unajua unapokuwa unataja hiyo bachelor, unakuwa unaichunguza kwanza ni bachelor ya nini. Unajua kaka kajichunguza, kaona hii bachelor hii ya afya. Yaani hii bachelor imekaa vizuri. Akaamua sasa, unajua mimi nasoma leo, nasoma degree ya maabara chuo kikuu cha Bugando. Si unaelewa? Yaani maana anasoma degree ya maabara chuo kikuu. Anajua hapa kwamba kuna watu wanasoma diploma, kuna watu wengine wanasoma vyuo certificate, kwa hiyo kaamua ajitambulishe ili kujitofautisha na wengine. Yaani asipokuwa muhaya basi ana roho ya uhaya ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes unakuwa unafurahia vitu ambavyo vinatokea. Unajua sio mtu unakaa tu unaongea ongea vitu vingine havieleweki. Alafu unakuwa unaongea kwa sauti mbaya huku tuko kanisani. Unakuwa wakati mwingine kuna watu mnawasikiliza inabidi mbadilishe sauti zenu. Utasikia mimi najisikiaga vibaya. Yaani mpaka tunaanza kusinzia huko ndani sauti nzito. Hivyo umeshawahi kuingia kwenye kile chumba ambacho unakuta mtu akivua kiatu hivi, chumba kizima kinakuwa na harufu, unasinzia pale pale. Ndio hizo sauti tunazisikia huko. Yaani na matatizo mengi. Unashangaa mtu anaanza. Analala. Unaeleza matatizo yako yakiisha, dada anapokuja kusema sasa inatosha, naye anainuka sasa. Anaanza Kumsikiliza, anaanza kumsikiliza dada. Kwa hiyo wakati mwingine mnapokuwa kwenye ibada pia muwe makini sana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa MC Nkuku. MC Nkuku, na tokea katika Chuo Kikuu cha Sayansi na Tiba. Unajua, afu nyie mwache mambo yenu nyinyi. Mimi najitambulisha, nyie mnacheka. Eh? Ukijisikia una hasira, toka nje ukapigwa na upepo. Eh? Natokea Chuo Kikuu cha Sayansi na Tiba Shirikishi cha Bugando. Pale ambapo mnaendaga kutibiwa, ukifika pale getini mnapita, mnaenda kutibiwa, mimi ndo nakaa. Alafu nasoma udaktari wa binadamu, niko mwaka wa 5. Sio mwaka wa mwisho, maana kuna wengine na huyu naye yuko mwaka wa mwisho na ni watatu. Mimi niko mwaka wa 5. Nimesoma miaka 4, huu ni wa 5 sasa naumalizia. Kwa hiyo kwa mtu yoyote atakapokuwa na, unajua wakati mwingine naongea vizuri kwa sababu nimetoka nyumbani nimeaga. Actually I'm approaching the time for marriage. As the Madam said over here that I have somebody that I am expecting that I'm gonna marry her. Kwa hiyo hata jana wakati namuaga namwambia kesho I wanna go there because I've been invited for a special function and I shall be a controller over there. So I shall be comfortable if I see you aside there. Lakini akawa amepata maudhuru kidogo, kwa hiyo akashindwa kufika. Lakini pia kanikataza kutumia maji ya kawaida, kanipatia chupa ya maji ya Kilimanjaro hii hapa ndo niliyoingia nayo huko ndani. Kwa hiyo tutakesha vizuri. Sasa nilikuwa tunawaambia mimi ni nani na nilikuwa najielezea. Kwa hiyo nitakuwa nina mengi sana kushirikiana na nyie mpaka patakapokuwa pamekucha. Ukitaka kunipata kwa jina utanipata, naitwa MC Nkuku, napatikana pale Bugando. Karibu Praise Team kutoka Bugando ili mje muendelee kuwachangamsha watu ambao saa hizi wamenikodolea macho, waendelee kumsifu Bwana wakati tukio lingine likiwa linakaribia. Makofi tafadhali kama mnanipenda.
Unaweza, hujawahi shindwa. Unaweza, Kama wewe. Pokea sifa, Bwana wa mabwana, hakuna mwingine aliye kama wewe. Pokea.
Wetu wanaishi mbe, uwezo wako ni mkuu, matendo yako ni makuu, toka mashariki mpaka magharibi, wote wenye mwili wanaona kuona wokovu wako. Asante kwa usiku huu ambao Bwana ulitengeneza kwa ajili yetu. Asante kwa neno lako ambalo liko tayari kwa ajili yetu. Asante kwa Roho wako Mtakatifu ambaye Bwana amemwandaa kwa ajili yetu. Pokea sifa e Bwana, pokea heshima. Tunaanguka, tunainguka mbele zako, tunainama mbele zako tukisema unastahili sifa.
Unastahili heshima, wewe ambaye ulitoa katika matumbo ya wazazi wetu ukatupitisha tulikopita, lakini sasa Bwana unataka kutoa tena hapa kwa njia ya neno lako na kupeleka mpango mkubwa zaidi katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu karibu, sema nasi mawazo ya Mungu. Roho Mtakatifu karibu, sema nasi neno la Mungu kwa jina la Yesu. Sema na maisha yetu, sema na roho zetu, sema na akili zetu, sema nasi Roho Mtakatifu kwa damu ya Yesu. Tunajikunguta maneno ya kibinadamu, maneno ya giza, ratiba za wachawi, wizi wa neno tunaokataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu sema nasi, Mungu sema nasi. Samueli alisema, e Bwana nena, nena Bwana, maana mtumishi wako akusikia. This is the high time, Lord, I want you to speak. We have heard many people speaking. Lord, I want to hear from you, Lord. When you speak, something happens. When you speak, things change in the circumstances. I pray, have your way in this place. Holy Ghost, take control of this service. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, pray. Everybody clap, say amen kwa makofi mengi kabisa. Shangilia Yesu. Vijana wenye nguvu, nisikie miruzi, vijana piga miruzi na shangwe kwa Yesu. Haleluya, haleluya.
Daniel John Mwakanyamale. Baba yangu anaitwa marehemu John Mwakatundu. Mama yangu anaitwa marehemu Elizabeth Andrea Malumbili Mwaijile. Mtoto wangu anaitwa Brilliant Daniel and she is brilliant. Anaingia darasa la 4. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikufundishe nguvu ya maono. Mwambie rafiki yako nguvu ya maono. Mwambie nguvu ya maono. Karibu wote jinsi mlivyo, ninafanya kazi ya Mungu katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri, makao makuu ya Diocese Shinyanga, eneo linaitwa Bushushu, nachunga pale Chepo. Karibuni wote. Lakini pia ni mtaalamu wa diocese kwa sasa wa uchumi na miradi, nikivolunteer kipengele hicho kwa sasa. Tuna mtaalamu huyo kwenye diocese yetu, ila kwa sababu nimeenda shule ya ile elimu, kuna saidia diocese kuandika miradi, kukaa na wataalamu wa kiuchumi, wa kidunia na kikanisa na kiserikali, kuweka mambo ya uchumi na miradi ikae sawa sawa. Sababu gani? Kuna kitu kichwani. Sema Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Halo, mbona mnaangalia kama mnyonyi? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie rafiki yako pastor akaenda viatu. Amen. Nimeanza kusoma serikali ya kwanza ya Julius Mwalimu Kambarage Nyerere, nilianza shule ya msingi wakati huo, nikamaliza akiwa rais Mzee Ali Hassan Mwinyi, nikaingia sekondari akiwa Mwinyi, nikaingia chuo elimu yangu ya kwanza water engineering akiwa Mkapa rais. Baadaye nikasoma theology by extension miaka mitatu. Baadaye nikachukua bachelor ya uchumi, mipango na mazingira. Nasoma na mwanangu huyo hapa, naomba usimame. Alinipokea chuoni, nikamchunga miaka miwili kama mchungaji mshauri wa USF. Nikichunga pale na kusaidia mshauri miaka mitatu. Naomba mwanangu Ken usimame. Njoo hapa mbele. Wewe nikuleta hapa mbele kwa sababu maalum. Amen. Mwambie rafiki yako there is power in vision. Huyu ni mwanangu, nimemfundisha Sunday school Dar es Salaam. Sasa hivi ni mwanasheria wa kujitegemea. Anaamua, anabishana na majaji na mahakimu. Hongera mwanangu, Mungu akubariki sana. Nimefurahi kukuona. Sikujua kama atakuja hapa. Mungu akubariki sana. Amen. Barikiwe sana. Tanipa hela baada ya siasa nyingine asante. Amen. Ndio maana ndio uzuri wa kuzaa. Andika kwenye kalamu yako. Maono maana yake nini? Nilikuwa nimeandaa PowerPoint presentation. Nilikuwa nimeongea na mwanangu Kayanga, aliniambia tujaribu kuandaa PowerPoint board na nini. Kwa nimeandaa mtoto katika PowerPoint. Lakini point haziko katika PowerPoint. Point ziko katika power za point zenyewe. Tuko pamoja? Amen. Point haziko katika PowerPoint. Point katika upower wa point zenyewe. Unaweza kaandika PowerPoint lakini kumbe ikawa ni weak point. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Mnaelewa wanafunzi? Wanafunzi mmenielewa? Sijawahi kufundisha USF jiji la Mwanza, ila nimechunga na kulea USF wa sauti kwa miaka ile nikiwa nachunga Mkolani. Wameshamaliza karibu wote sasa. Maono maana yake nini? Maono ni sababu ya kuwepo kwa kitu, stroke mtu, stroke ama taasisi. Maono Ni sababu ya kuwepo kwa kitu stroke mtu stroke ama taasisi. Wengine wanasema the purpose, the reason as to why that should be there. Amen. Ama maana nyingine ambayo inabeba maana maono ni hatima ya kuwepo kwa jambo. Hatima ya kuwepo kwa jambo. Hebu sema sababu ya kuwepo kitu. Ongea kwa sauti kubwa kama watoto, kama vijana. Sema sababu ya kuwepo kitu, mtu ama taasisi, au hatima ya kuwepo kwa jambo. Mmoja alisomea, alichangamka Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka 12. Alichangamka alisomea Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka 12. Naomba ile microphone nyingine iwe ina rotate.
Yeremia sura ya kwanza.
Leo mtalia mhubiri ambaye alificha siri, saidia microphone pale. Leo tutamwombea hapa akitaka kuficha siri, maana kwa mchungaji na mhubiri lazima utunze nini? Siri. Nitamfundisha ataelewa. Maswali nitajibu mwishoni. Amen. Yale maswali ya namna ya kutatua matatizo tuko pamoja, nimeandika nitajibu mwishoni. Tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpe microphone mara moja. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka 12.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 hata wa 12. Neno la Bwana lilimjia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, ah, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaunyoosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema nitaelewa. Hebu sema nitaelewa. Nimekufundisha maono ni sababu ya kuwepo kwa kitu ama mtu ama taasisi. Tuko pamoja? Yeremia hapa anapewa kwa nini yeye aliwekwa hapa. Picha aliyokuwa nayo Mungu juu yake ni ipi? Anasema jamaa, nimekuweka hapa, wewe ni nabii wa nini? Wa mataifa. Sio kuishia Buzuruga ama kuishia wapi? Sauti level yangu kwako ni kiwango cha nini? Cha mataifa. Ndio purpose yangu Mungu kwako. Amen. Ndio picha ya Mungu kwako. Sasa nimekuweka ili ung'oe, ubomoe, uangamize. Maana Mungu akimwangalia Yeremia anaona jamaa lenye kung'oa mambo ya devil, lenye kuharibu mambo ya devil, yenye kujenga mambo ya Mungu. Hiyo ndio purpose ya kuwepo kwake. Hiyo ndio vision ambayo Mungu alikuwa nayo. Tuko pamoja? Ambayo anataka kuiweka ndani ya Yeremia kwamba naomba tuone tunaona sawa sawa mimi na wewe. Unaona nini? Ona ninachokiona mimi. Wewe level yako ni mataifa. Kwa nini? Kubomoa, kuharibu, kuangamiza. Kisha kubomoa na kuharibu, jenga mambo yangu, panda mambo yangu. Nipe amani kubwa kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo maana ya kwanza nini? Ya vision. Maana Mungu anacheki ili jamaa bonge ya dokta bingwa. Tuko pamoja? Ili jamaa bonge ya teacher. Ili jamaa bonge ya mtaalamu. Lakini Mungu anacheki nani? Sababu ya kwako kuwepo. Amen. Wanangu, mnanielewa ninachosema? Hiyo ndio nini? Vision. Au maana ya tatu nyingine tunaongea kwa Kisukuma. Vision. What do you want to be? Or what do you want to achieve? Tuko pamoja? Sasa kabisa naelewa. Nitakufundisha kwa mifano wote mtaondoka hapa mmeelewa. Yaani hata yule ambaye ni tabula rasa leo ndio mwisho kwa tabula rasa atafanya nini? Ataelewa. Hebu sema nitaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Mfano. Amen. Mfano, kuwa mwanafunzi bora ni vision. Kuwa mfanyabiashara anafanya vema ni Unaingia darasani, unaweka picha, mimi nataka kwa nini best student, tuko pamoja. Unachora picha kwamba watu wakicheki Bugando, wakicheki Kiluguru, wakicheki mipango, wanaona mwanafunzi bora. Unachora picha ya nini? Ya mkichwa huu. Unaelewa? Halo, unaelewa kama mnioni, unaelewa? Mwambie rafiki yako, umechora nini mkichwa huu? Amwambie unaona nini mkichwa wako huu? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Wanangu, mnanielewa? Kabisa kabisa. Umedaka hiyo pointi ya kwanza? Hebu sema nitaelewa zaidi. Ili kufikia maono, ili kufikia vision, kuna kitu kinaitwa mission. Sema mission. Sema mission. Ongea wote, sema mission. Hata na Kiingereza cha mdomoni mmoja, sema mission. Maana kuna wengine Kiingereza ndio hivyo tena.